Asante Roho Bwana. Kuna wale waimbaji ambao wamekuja kwenye Shilo wakasema tunaenda mlima wa moto kuhudumu. Naomba waimbaji wale waje hapa mbele kwa haraka, wale waliokuja kama wageni wetu wakasema tunaenda mlima wa moto, twende tukaabudu. Kama bado wapo. Kuna waimbaji wengine wakiimba wanaondoka. Kama wameondoka basi neema haijafunuliwa kwao. Haleluya. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Lele. Oh, hakuna kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana.
Sijaona mwanaume kama Yesu
Hakuna wa kufanana naye.
aliyesema sema yote imekwisha,
Hakuna wa kufanana naye.
Oresa ketere
aliyefuta dhambi zote na laana,
Hakuna wa kufanana naye.
amakotema oseru erarana.
hakukubali kukaa kaburini,
Hakuna wa kufanana naye.
udongo nao ukamwachia Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Baada ya siku tatu akafufuka Bwana.
Eskata orka beta raseke
Oh,
hares ketema
anaweza,
anaweza,
anaweza, anaweza.
anaweza, hakuna kufanana
Oh, yeah, anaweza Bwana,
emeka sokoro ena
anaweza.
ena ela kore
Oh, oh. Oh, yeah, anatenda leo.
oresekete osekamba ona wakufanana
Anatenda, anatenda, anatenda. Oh, yeah, anatenda Bwana.
kuna wakufanana na Yesu.
Yesu anatenda.
Arese oraba
Hakuna wa kufanana naye.
ere Jeterisakata rabaka remira isari katirina lala saku ameskat inara mesi karabakare rais katoria rais kataira rais kataira lana sekere bakalomoke rakareno rakareska remasekira karana la sekeru. Asante Roho Bwana. Roho Bwana, asante watu hawa wametoka mbali Bwana, wakasema tunakwenda Shilo. Shilo kuna majibu yetu Baba. Watu hawa nawaombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakaimbe kwa viwango vya tofauti kabisa kuanzia leo.
Hallelujah.
Raseketi kama karabato reseketa. Pokea wimbo mpya ambao utaimba katika roho, na wimbo huu ujue ni ishara ambayo imetoka kwa Bwana, utakutambulisha mahali mahali.
Asante Jehova. Ndio Bwana,
Pokea neema hii, pokea wimbo mpya, pokea neema mpya, pokea kibali kipya, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
ndio Bwana, ndio Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Yesu.
Pokea kibali kipya, ukaimbe nyimbo za rohoni zikamguse Mungu, Mungu akaguse watu.
Oh, hallelujah.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Lakeskitina alekaskatomara sekashakata.
Oh. Anaweza, anaweza, anaweza,
Anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza.
Anaweza,
Yesu
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaponya,
Anaponya,
eh, eh.
anaponya, Hakuna wa kufanana naye.
Oh, anaponya Bwana.
Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye.
Oh, anagusa Bwana.
Anagusa, anagusa, hakuna wa kufanana naye.
Taje wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
taje wa kulingana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza, mseme wa kulingana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
taje wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaponya,
Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye.
inua,
Ainua, ainua, hakuna wa kufanana naye.
sema Shilo,
Neema imefunuliwa.
ngomeni, ngomeni.
Salama. Salama.
Watu hawa mko tayari kupokea? Hakika leo mtapokea vile ambavyo umefungua moyo wako, ndivyo kadiri utakavyopokea.
Amen.
Naomba muende kwenye jina la Yesu. Alafu mkiimba zile nyimbo za rohoni zile, yani ile ya kwanza ni ya kwangu, nisikilize, nibarikiwe, nitikise mguu niseme haleluya Bwana. Shilo 2022 neema imefunuliwa. Nendeni kwa amani ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu. Simama kwa miguu yako tafadhali.
Usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, mfariji wa karibu, Yesu ni mshauri wa ajabu.
Sijui kama ameondoka. Leo Bwana anataka akaone katika jina la Yesu. Rakaseketa makoripata baka. Kama binti kipofu anamwimbia Bwana. Sijui wewe umekaa unafanya nyumbani mwa Bwana. Hatukuitwa tukae tu. Sisi ni vifaa, ni silaha za Bwana za vita. Rebesa katamakoreba. Haukuitwa ukae kwenye kiti hicho tu. Ulikuja wiki iliyopita, mwaka uliopita, miaka miwili. Imetosha, imetosha, simama. Wewe ni silaha za Bwana. Wewe ni silaha za Bwana. Kwa wewe binti, Bwana atavunja vunja mataifa. Kwa wewe binti, Bwana ataharibu silaha za adui. Kama wewe ni silaha, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Areba seketema.
Kwa majina yangu naitwa Gloria Moses, ila napenda kutumia jina la Madam Glory katika huduma yangu ya uimbaji. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na ninamtumikia Mungu kwa kupitia huduma hii. Namshukuru sana Mungu kwa kupitia hili kongamano la Shilo. Hakika nimemwona Mungu sana mara kwa mara katika kanisa la Mlima Moto na hasa katika kongamano la Shilo siku ya leo. Ndoto zangu, kuna siku nilikuwa nimelala, nikawa nimeamka siku ya Jumanne, nikawa nimepanga nije kumuona Askofu Rose Mgeta ofisini kwake. Lakini hiyo siku wakati nataka kuondoka, mvua kubwa sana ilinyesha, ikanipinga. Nikajikuta nimeshindwa. Lakini pia ndoto zangu zilikuwa kuonana na mama. Nilikuwa natamani sana kumuona Askofu Rose Mgeta. Nilikuwa naamini tu kwamba nikikutana naye akaniwekea mkono, atanipaka mafuta ya huduma ya uimbaji. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Sijui ni kwa nini niliamua hivyo. Lakini kuna siku nilimfuata mchungaji Stanley, akaniambia nenda kwa mama. Lakini kila siku ambavyo nilikuwa nikitaka kufanya hivyo, kwa siku ya Jumanne ambapo ni siku anaona watu, nilikuwa nakutana na vipingamizi. Lakini leo ninashangaa sana kwamba amelitaja jina langu katika madhabahu. Yaani ninajua kabisa ni kwamba Roho Mtakatifu amemconnect, amependa huduma yangu, na ninamshukuru sana Mungu kwa kupitia mafuta ya madhabahu ya Mlima wa Moto. Ninaamini kabisa kwa siku ya leo, kwa namna jinsi alivyoniombea kwa mzigo, ninaamini kabisa ni mtu wa tofauti, nitakwenda kuinuka sana kihuduma kwa kupitia Shilo hii. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Yamkini kipindi ambacho mimi nilikuwa ninatarajia hayo yatokee ilikuwa sio wakati.
Yamkini wakati huu ndio Mungu ameutarajia mimi nikutane na Askofu Mama Rose Mgeta. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yake pia. Kawaida kabisa mimi sinaga tabia kuanguka anguka. Hata kama nikiwekewa mikono sinaga tabia kuanguka, lakini kwa sababu nilikuwa nimemaanisha. Unajua tu yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alisema kwamba nikishika pindo la Yesu tu nitapona. Kwa hiyo alipofika kwangu Mama Rose Mgeta nimeona ameniombea katika namna ya kipekee sana na ya tofauti, na ameniombea kwa mzigo kutoka ndani ya moyo wake. Na ninajua ni Roho Mtakatifu amemconnect, amenigusa, nimejisikia kabisa nguvu zinaniishia, natetemeka kama kuna nguvu inatoka utosini mpaka unyayoni. Nikajikuta tu ninaanguka. Si kawaida mimi kuanguka anguka. Lakini tu alivyonigusa yeye, kwa sababu nilikuwa nimesha connectiwa na yeye, nikajikuta tu naishiwa nguvu naanguka chini. Changamoto ya macho hii imetokea ni miaka 10 iliyopita. Nilipata ajali, nilianguka, nilikuwa niko kwenye ngazi ndani ya nyumba ya ghorofa. Kwa hiyo nikakosea ngazi ya kushuka ambayo inafuata, nikaruka nyingine, umeme ulikuwa umekatika kwenye hiyo nyumba, nikaanguka chini. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali na baadaye nikatoka hospitali nikajua niko sawa, kumbe nilikuwa nimeaffect mapazia ya macho na mishipa ya macho. Kwa hiyo nikakaa, kile kichwa kilikuwa kinanuma kwa muda mrefu. Nilivyoenda CCBRT wakaniambia nimepata matatizo, mapazia ya macho yamefunuka. Kwa hiyo nikaanza kufanya operation moja baada ya nyingine, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri kwangu, nikajikuta nimepoteza mwanga wa kuona. Hata mimi nilivyopoteza macho, kwa sababu pia nilikuwa niko katika process za safari ya kuelekea Ujerumani kwenda kusoma. Kwa hiyo niliona kama nimeonewa sana, nafsi yangu ilikasirika sana, niliona kama nimepoteza mwelekeo wa maisha, na nilijua kabisa kwamba ndoto zangu zimeshakufa. Lakini ninachoshauri watu waliokutana na changamoto katika kipindi ambacho wanataka kuvuka, wakakutana na majaribu makubwa kama ya kwangu au zaidi ya kwangu, wasikate tamaa. Wanataka kuenda kutafuta watumishi wa Mungu kanisani ili waweze kuwatia moyo na waombe, kwa sababu unapokuwa umeshakutana na changamoto kubwa, huna haja ya kukaa, unatakiwa tu kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuwatafuta viongozi wa dini, watumishi wa Mungu watakaoweza kukuwekea mkono, kukuombea na kukutia nguvu. Kwa hiyo maisha yapo, kama roho yako haijatoka basi Mungu atakuinua kwa namna nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe sijakata tamaa. Sio kwa sababu nilikuwa nataka kusafiri nikapata matatizo macho ndio kwamba sitasafiri. Nitasafiri, labda upande nilikuwa nataka kusafiria ulikuwa haujampendeza Mungu, kwa hiyo shetani akafanya mambo yake mabaya. Lakini ninaamini kama safari zangu zipo, mimi nitasafiri tu, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na Mungu atanisafirisha na kile ninachokitaka kwenye maisha yangu nitakipata. Of course kweli kabisa napita kwenye changamoto ya kupata videos. Kwa hiyo ninaomba kwa namna nyingine Watanzania wakiguswa kwa namna ya kipekee waweze kuisupport tu hii huduma ya Mungu, kwa sababu hii huduma sio kwamba nilikurupuka kuifanya kwa sababu tu sijui nini cha kufanya, kwa sababu awali mimi nilikuwa nafanya kazi na kwa kupitia kazi huko ndo nilikutana na haya matatizo. Lakini nilikaa nikamuuliza Mungu baada ya matatizo na operation zote kupita, nikamuuliza Mungu, nitafanya nini Mungu? Akaniambia nimeweka karama na vipawa vya uimbaji ndani yako. Nikamwambia Mungu, nionyeshe mtu atakayeweza kunisaidia. Na Mungu akanionyesha mtu, akanishika mkono, akanipeleka studio, nikashangaa ninaweza, nikarekodi nyimbo 1 2 3 mpaka sasa hivi nimefikisha nyimbo 8. Namshukuru sana Mungu, amenielewa watu kunishika mkono akanisaidia kutengeneza audio. Lakini pia ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie aninunulie watu sahihi watakaweza kunishika mkono ili niweze kupata video zangu ziingie YouTube, ili kusudi kwa maombi na mafuta ambayo nimeyapata kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moto katika Shilo hii, Mungu akapata kuniinua, kwa sababu video inasaidia sana kupata kujulikana sehemu mbalimbali, kwa sababu audio utakuwa unaimba tu kwenye makanisa hapa hapa tunazunguka, lakini video itainua huduma na nitajulikana sehemu mbalimbali na mtamtangaza Kristo, na wale watu wote Mungu ambao watakaowagusa na Mungu atawapigania, kwa sababu hii huduma sio ya kwangu. Hii huduma ni ya Mungu mwenyewe, ameamua kunipa zawadi.
Usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, mfariji wa karibu. Yesu ni mshauri wa ajabu, Yesu ni tabibu wa karibu, Yesu ni tabibu wa ajabu. Yesu, usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, Anataka ufanikiwe. Mungu anataka uinuliwe, anataka ubarikiwe, anataka ufanikiwe. Usikubali kuchafuliwa moyo wako, usikubali kuumizwa moyo wako, usikubali kuchafuliwa moyo wako, usikubali kuumizwa moyo wako. Mbebe Yesu, mbebe Yesu, wewe mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, wewe mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu. Beba baraka za Bwana, beba kuinuliwa, beba kufanikiwa. Beba baraka za Bwana, beba kuinuliwa, beba kufanikiwa. Beba furaha ya Bwana ndani ya moyo wako, beba na uponyaji moyoni.
Vigelegele na makofi tena.
Wakati unasimama kumpokea mgeni wetu anayeingia. Aha, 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 aha. Endelea tu kumpokea mgeni wetu ukiwa umesimama huko unasema mbebe Yesu moyoni.
Na katika Shilo huyo Bwana akutendee kama nilivyoimba. Haleluya.
Amen.
Vigelegele na makofi tena kwa Bwana Yesu.
Asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Tunakupenda. Kutoka Dodoma, mtumishi wa Mungu ameingia nyumbani mwa Bwana. Mpigie makofi mazuri kabisa.
Namba yangu ya simu ni Vodacom 0763 55 60 74. Kama mtu atakuwa amependezwa na huduma hii, huduma yangu, mimi sisemi kama ni huduma yangu, nasema ni huduma ya Roho Mtakatifu. Akiwa amependa huduma yangu, anaweza akanitafuta kwa kupitia namba hii ya Vodacom 0763 55 60 74, na Mungu atawabariki.